المصطفى. والله يقوم ويمشي كما أولا، فما غاب عن فعله الحق. والله فإن النبي حي كامل، فما مات من عيون يصطفى. والله يقوم ويمشي كما أولا، الله فما غاب عن دينه الأخفى. مرحبا فلا تحسبنه ميتا، له سر آياته المصطفى.
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله ذو الجلال.
عليكم سلام الله يا عليكم سلام الله يا وأنتم إذا ما جئتنا مع خير، إذا ما جئتنا مع خير نجونا نجونا علينا وعليكم سلام الله يا علينا وعليكم سلام الله يا وأنتم عليكم بشكر الله يا عليكم بشكر الله يا وأنتم لو كانت الدنيا تدوم، لو كانت الدنيا تدوم لكان
وتنوير القلوب مع التقى والعفاف والغنى، جامعة وشاملة لكل نية صالحة لحضر سيدنا حبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعلنا من أهل الخير برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad, kwanza kabisa sote lazima tushukuru na tuseme alhamdulillah. Kujiwa na ugeni mkubwa kiongozi wetu wa dini katika nchi nzima hii ya Tanzania, mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir, kwetu sisi ni faraja na hatuna cha kumlipa zaidi ya sisi kushukuru, aendelee kutulea. Ratiba yetu kutokana na taarifa ambayo tumepata ya kiongozi wetu, ana muda mchache wa kuwa na sisi hapa, anatakiwa atoke akaendelee na mambo mengine. Mambo yetu makubwa, la kwanza kabisa, kwa sababu tulikuwa na majambo mengi tungefanya visomo na nini, lakini sasa sehemu ya visomo tumemwachia yeye mwenyewe, atatufanyia dua hapo baadaye.
Lakini kwa wakati huu kwanza, jambo kubwa na adhimu ambalo sisi Almasjidi Zawiyatil Qadiria tunalo na tunataka tusaidie mzee wetu. Kuna watu wawili watatu, wakiwepo mama zetu wawili, mama yetu Bi Sudi na Binti Musa na Halifa Azizi Yahya Sanze, wamfikishie jambo ambalo tumekusudia, kisha baada ya hapo aje atufanzie dua. Baada ya dua amri iko kwake, akitaka kuondoka sawa, akitaka kulala sawa.
المخيل بفضلك يا سيدي نجينا العيد المخيب، تواصلت في اسمك برب سما الفاطرين. الله تواصلت في اسمك الله برب سما الفاطرين. مرحبا فلا تحسب أنه ميت، له سر آياته المصطفى.
Alhamdulillah. Haya, tukae chini, gawa maji, wagee maji. Baada ya hapo sisi ratiba zetu zile zote zimekufa kutokana na muda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla ya shukurani, ni vizuri yakatangulia mambo mazuri, kisha shukurani tulivyofunzwa na wazee huwa zinakuwa ni mwisho. Kwa hiyo kwa hivi sasa tutakuwa tumekosea sana kama mzee atakuja hapa tusipate nafahati zake, barakati zake, ulumi zake, hekima zake. Lazima tupate vitu kama hivyo, kisha baada ya hapo mzee ndo atashukuriwa. Na Kwa kuwa muda ni mchache sana, mwenye makamu ya kumnyanyua ni Sheikh langu Sheikh Hassan Chizenga, mzee wetu huyu kipenzi chetu. Yeye ndo atajua amlee vipi mzee ili tuweze kustafidi. Kwa hakika sisi Sheikh Mahmudu kaandaa hii kamera, kuna vitu anataka kuchukua kwa mzee ili viweze kuwanufaisha ambao hawapo na vibakie. Kwa hiyo kwa hivi sasa tukae tutulie, waliosimama wakae, ili atakaposimama Sheikh Hassan abakie ni yeye ndio alosimama. Atakaposimama mzee wetu, sote tumekaa chini tusikilize barakati zake na nafahati zake, na bila shaka tutachuma hapa, bila shaka tutachuma. Labda kwa mukhtasari tu niwaambie watu wa Ubungo hawajui wengi wengi, labda huwa wakaulize Sheikh Kidebe, wananiita Sheikh Kidebe mzee huku, mimi huniita Sheikh Kidebe watu wa huku wamekosa mashehe mpaka uniita mimi hivyo. Mzee huyu mnayemuona hapa, sisi tumediriki, tumempata dakika za mwisho mwisho, ndio shekhe langu huyu, ijapokuwa ni dakika za mwisho mwisho. Wameanza walioanza wakamsoma, walivyomsoma, waliomsoma huko, na sisi tumekuja kumpata. Hata kuna mambo yalitokea katikati hapo, Sheikh mzee anajua, ni yeye ndo alotutuliza sisi, akawa anatuambia Kidebe, njoo ngoja nikupe irshadati, mwenyewe ndo maneno yake. Akawa anatoa irshadati, tumestafidi vya kutosha kwa hakika, ametuongoza vya kutosha kwa hakika. Mafanikio yote tulionayo mjini hapa, mimi naambiaga watu, mnaona leo mimi kama na kibanda kama na kagari, basi ni huyu mzee, ni huyu mzee kwa hakika. Amefanya kazi kubwa sana. Kwanza kuituliza roho yangu, akaniambia tulia, utaishi mjini hapa, acha papara. Ni yeye alikuwa anatoa maneno hayo. Kwa hiyo leo tunapomuona yuko katika zawia yetu hapa na mzee, hivi sasa sisi tumeanza utaratibu wa kukusanya orodha ya zawia zote ambazo ziko katika wilaya ya Ubungo. Ilikuwa mwanzo tumeanza na kukusanya kwanza orodha ya mashule yote ya serikali. Tumemaliza na kina nani wanaofundisha mle, tumemaliza. Hivi sasa tunajua kila shule, tunajua nani anafundisha, na haendi mtu kufundisha katika shule yote mpaka apite kwetu. Hilo tumemaliza. Lakini pia tumefanya vitu vingine ni ajabu. Tulianza kuandika makanisa ni mangapi, misikiti ni mingapi. Katika kila mtaa lazima tujue makanisa mangapi, misikiti mingapi. Kisha tunauliza swali, kwa nini hapa pana makanisa mengi na hayana vurugu? Pana misikiti miwili na ina vurugu, kwa nini? Haya ni maswala tushajiuliza, tunataka tuyajibu. Tulipomaliza habari ya misikiti, tukamaliza na makanisa, tuliingia kuandika guest ni zikina nani hizi guest wanazoziita hoteli za kina nani na ni ngapi katika wilaya ya Ubungo. Hilo pia tumemaliza mzee. Ni vichekesho, kuna mtu mmoja anasema nyuma vitu vingine ni vichekesho. Kwa hiyo tumekusanya vitu kama hivyo, lakini na mambo mengi. Hivi sasa tuko katika kufuatilia aukafu zilizokuwa katika wilaya ya Ubungo. Hivi sasa tunafuatilia aukafu zilizokuwa, yani yale maeneo yaliyotolewa ni ya Waislamu, yapo tu, kuna watu wanayotumia vibaya. Tushapata aukafu 16, na miongoni mwa viwanja hivyo kimojawapo ndio kile ambacho tumejenga msikiti wetu ambao tunauita Masjidu Abubakar Zubair Mufti Tanzania, ambao uko katika mtaa, kiwanja ambacho kiko katika mtaa unaoitwa mtaa wa Bakwata Goba hapo. Kwa hiyo hatujalala hivi hivi, tumetaka tufuatilie. Na Manzese tumesikia kuna nyumba kama mbili hivi zilitolewa ziwe za baraza, kuna watu wamezikalia wako nazo. Tunazifuatilia mzee, tutakuletea taarifa. Tunazifuatilia. Kwa hiyo tunaitaka Ubungo ambaye ni Ubungo hai, sio Ubungo ofisi za wilaya hazieleweki ziko wapi bana. Hatutaki hicho kitu. Mzee, hii nimechomeka tu, wala si siku yake. Tutakuita rasmi kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi, hayo ndio tutakuja kuyazungumza haya. Lakini kwa leo hii nimechomeka tu ili ujue kwamba vijana wako tunafanya kazi. Na siku zote ukiuona mti umepinda na kimvuli chake kimepinda, mti ukiwa umenyooka na kimvuli chake. Sasa mti ndio mzee, si tutapinda kidogo, mimi nitapinda? Haiwezekani. Sheikh Hassan Chizenga, Mzee wetu mkaribishe, shekhe letu, mlezi wetu, babu yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kazi yangu niliyopewa Mheshimiwa Mufti ni kukaribisha wewe hapa, lakini watu wana tabia kwamba kutangulia kijineno na kineno kidogo cha kusifia wewe mwenyewe kwamba kitendo hiki cha ukubwa uliopewa na Mungu, halafu ukaitwa mahali kama hapa, ukavunja shughuli zako ukaja, umefanana kabisa na usemi wa mshairi aliyemsifia mfalme mmoja akasema, wadanin fi aidi lmushati wa shasi'in an kulli niddin fi nada wa dharibi kalbadr afrata fil uluwi wa dhauhu lilusbati sarina jiddu karibi. Yani uko karibu na watu wa chini, japo wewe mwenyewe uko juu sana, awetakaye kushindana na wewe kama hakupati. Yani akitaka afike pale ulipo mtu afiki, lakini hapo hapo japo uko juu sana, lakini uko karibu na watu wa chini kabisa. Kalbadri, kama vile mwezi, afrata fil uluwi, umepetuka mipaka katika kuwa juu, lakini mwanga wake kwa watu wenye kutembea kwenye vichochoro, mwezi uko karibu nao unaonyesha njia. Mheshimiwa Mufti, hili umelithibisha leo kwa kuweza kufika mahali kama hapa, Zawiyatul Qadiria hii, watu wa Mwenyezi Mungu. Mi kazi yangu kukaribisha wewe ili uweze kutoa lulu na mwanga na mwongozo ili uwasaidie katika mambo yao ya dini na dunia. Karibu sana Mheshimiwa Mufti.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Tashika msilale.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram wa ala kulli man salaka sabilahu waqtafa qafwahu min a'immati al'alam. Amma ba'd, kwanza ni washukuru viongozi wa Zawiyatul Qadiria Mabibo ambao wamefanya juhudi kubwa sana tangu mwezi wa Ramadhani na mfungo mosi katika kipindi chote cha sita kwa kuwasiliana na kujaribu kupata nafasi ya kuweza kufika hapa katika zawia. Kwa niaba ya wafuasi wao katika tarika ambao wameweza kushirikiana nao na kuona kwamba wanialike mimi na wenzangu niliofuatana nao, Mwenyezi Mungu alipe kheri. Lakini vile vile tutakuwa tumekosa fadhila kama itakuwa hatuwezi kupeleka ikhlas moja ambayo tukiisoma si moja kumpelekea Sheikh almarhum rahmatullahi alayh ambaye ndio muassis wa zawia hii na ndio msimamizi mkuu wa zawia hii. Kabla sijaendelea na maneno mawili, tusomeni ikhlas moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Biniyati al-maghfirati lahu al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داري وأهلا خيرا من أهلي وزوجا خيرا من زوجي وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران، واغفر جميع أموات المسلمين كافة عامة من لهم زائر ومن لا زائر لهم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Lakini pia ni washukuru na kuwapongeza wake zake shekhe ambao wameweza na wao kuhudhuria na kutoka mbali walikotoka kwa ajili ya siku hii ambayo wala hatukuijua kama itakuwa ina ukubwa kiasi hiki. Tulikuwa tunajua tunapita tu kama dakika 5 10 kisha twenda zetu, lakini tumekuta hali sio vile ambavyo tulikuwa tunafikiria. Mwenyezi Mungu ajalie kheri muridi wote na watu wote inshallah tuliohudhuria hapa na ambao tulikuwa na nia kuhudhuria kisha yakaja mambo yakatuzuilia kutokuhudhuria, pia Mwenyezi Mungu awajalie kheri inshallah. Mimi nina jambo moja la kwanza kuwahimiza tu kwamba msiache mwendo wa shekhe. Mwendo wa shekhe ni mwendo ambao kautumikia kwa muda mrefu na akaufanyia kazi kuwafundisha wanafunzi wake ambao ni nyinyi. Nyinyi hamtakiwi kuacha mwendo huo kwa sababu ndio mwendo wa kheri. Na alikuwa yeye maksudio yake ni kuwatoa sehemu iliyokuwa nzito kuwaleta sehemu iliyokuwa nyepesi, kuwatoa katika moto kuwapeleka katika pepo. Hii kazi ameifanya kwa muda mrefu na mpaka mmeweza kupatikana wanafunzi wengi kama hivi mlivyo, na ambao nyinyi labda hamkuadiriki, walitangulia mwanzo kabla yenu. Kwa hiyo kikubwa kabisa cha kufanya ni kufuata mwendo wa Sheikh. Kwa kawaida murid katika taratibu za kitarika anatakiwa siku zote ajipambe na zile tabia za shekhe wake. Haya ni mambo makubwa. Kuna kitabu cha tarika kinaitwa Adabu Suluki al-Murid. Hii Adabu Suluki al-Murid nimeitaja kwa sababu babangu alikuwa pia ni khalifa wa Tariqatul Qadiria. Kwa vitabu vyote navijua vilivyokuwepo pale. Kimoja ni hicho Adabu Suluki al-Murid. Kinafundisha murid anakuwa na tabia gani mbele za shekhe wake, anatakiwa ajipambe vipi mbele ya shekhe wake. Kwa hiyo nyinyi mmebahatika kuwa na shekhe na mweza kukaa naye kwa muda mrefu, tabia zake mnazijua, ukarimu wake mnaujua, subira yake mnaijua, himma yake ya kufundisha dini mnaijua. Kwa hiyo mimi wasia wangu kwenu, mkamatane na jambo hilo na kamataneni na mwenendo wa shekhe. Kuna ule msemo watu wa tarika wanasema, asema man la sheikha lahu fa sheikhuhu shaitan, ambaye hana shekhe basi lazima atafutiwe shekhe. Huyu shekhe wake atakuwa ni shaitani. Haiwezekani mtu akakaa akasema sina shekhe. Mara moja tulikuwa katika mkutano Mwanza, watu wa dini, kisha mimi nilikuwa na mada nimepangiwa kuihudhurisha, kwa nikatoka Dar nikaenda Mwanza kwa ajili ya kuhudhurisha mada ile, na kulikuwa na maaskofu kadhaa kadhaa na ambao na wao walikuwa na mada walihudhurisha, na watu wa dini nyingine. Kisha akatokea mtu mmoja, yeye hana dini kabisa, na yeye pia akapewa mada. Lakini alipopewa mada akaponda sana mambo ya dini dini na kuamini na kuwa na imani ya kimungu Mungu na Mungu yupo, Mungu hivi. Yeye aliponda sana kiasi cha kwamba watu wote wa dini watu wa Kristo na sisi Waislamu tulipata tabu sana juu ya lile. Aliposimama askofu mmoja yule ajaribu kuzungumza kwamba huyu mtu mmemwitia nini hapa? Mtu ana dini kabisa, alafu mnatuambia kwamba huu mkutano wa watu wa dini, alafu mnamleta mtu ana dini anakuja kushambulia sisi hapa. Ilipofika zamu yangu nikamwambia hapana askofu, umekwenda haraka haraka. Huyu ana dini, dini yake ni kule kutokuwa na dini, ndio dini yake. Hey.
Huyu ana dini, hiyo ndio dini yake yeye, ndio sababisha mpaka asimame. Kwa hiyo nyinyi mmepata suluki na akhlaqi za shekhe, shikamaneni. Msemo ule ambaye hana shekhe, shekhe wake ni sheitani. Nyinyi mna shekhe, alhamdulillahi rabbil alamin. Nalitakiwa ni kushikamana tu na zile tabia za shekhe na kuziendeleza ile mazuri yake na mambo yake alikuwa akiyafanya. Alafu alikuwa akisomesha chuo na nini na wanafunzi wanakaa katika zawia. Nadhani jambo hili lisishindikane, liendelee. Tafute mbinu tu nyingine mbadala zitakazosababisha wanafunzi wapatikane. Wana taasisi sote ni walimu, tunakaa na wanafunzi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Likiwa hili limeharibika linatafutwa jingine, lakini isiwe ndio sababu ya kutapanyika kwa wanafunzi na muridi. Kwa hiyo fanyeni utaratibu wa kuangalia kitu gani, na mnaweza mkaja ofisini mkamuona Sheikh Musa msimamo wakuone bwana, huyu ni Sheikh Musa bin Hamed bin Jumaa bin Hamed al-Buhri, yeye ni katibu wa mufti katika ofisi ya mufti. Na Sheikh Hassan Chizenga simama tena wakuone, japokuwa ulisimama. Huyu naye ni katibu wa baraza la ulamaa. Ile baraza la ulamaa katibu wake ni yeye na naibu wake Sheikh Musa katika upande wa baraza la ulamaa. Kwa hiyo pia ni mkurugenzi kama ulivyosikia mwanzoni akitangazwa na Sheikh wa wilaya, ni mkurugenzi wa mambo ya dawa na tablighi, na dini ni dawa na tablighi. Kwa hiyo mnaweza mkaja ofisini nikawakutanisha na hawa na wengine ambao hawakuja, mkakaa mkazungumza mkaangalia, kapatikana vitu tunavyoviita siku ile kwa Tanga tunaita Kiswahili, mkapewa mizungu, yani mkapewa njia zile za namna ya kufanya. Basi kaeni.
Asante sana.
Kwa hiyo lakini tusivunje madrasa wala tusivunje zawia wala tusiache mambo ya tarika na muridi. Si ndio kazi ya shekhe aliyoifanya? Sasa kama yeye baada ya kuwa ametangulia mbele haki na kuwa hakuna jambo, leo mashekhe wasingekuwepo, kwa sababu mashekhe wameshafariki wengi, lakini wanafunzi wao ndio wenye kuendesha misikiti, ndio wenye kufanya dawa na kila kitu. Kwa hiyo na nyinyi muendelee na mpango huo. Mimi sitafurahi kuona kwamba tarika imekufa, zawia imekufa, madrasa wanafunzi siku hizi hawapo, na haiwezekani. Lazima kutafute mbinu za kuendeleza. Na dini, dini ni dawa na tablighi, ndio kazi yaliyoletwa mitume, ni dawa na tablighi, na ndio kazi ya tarika. Hii dini mnaiona hii ambayo imeenea Uislamu katika nchi, asili yake ni watu wa tarika. Sehemu kubwa watu wa tarika ndio wameeneza. Kila sehemu ukitafuta historia yake utaona tarika ndio imefanya kazi ya kuleta dini. Hata kama tutokea sasa hivi watu wakajitia usogora wa kusema na hivi na ghasia, nimesoma huku na ghasia na hivi nini. Si sasa hivi, kabla ya wewe hujasoma, nani alileta dini hapa? Ni watu wa tarika. Lazima ujiulize, mtu lazima uitumie akili zaidi. Kabla ya wewe hujayajua haya uliyoyajua ambayo unatusumbua nayo wewe kwa sasa hivi. Huko nyuma dini ilikuwa hakuna hapa? Jawabu ilikuwako. Kama ilikuwako dini, kaleta nani? Si hawa hawa ndio wanakohoa. Maneno yao watu wanakohoa tu bwana. Watu hawakohoi, watu wanafanya dawa, watu wanafanya tablighi, watu wameingia katika dini, watu chungu mzima kwa sababu ya mambo kama haya. Watu wamepata ukaribu na ujirani na urafiki, wakawa vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukielezwa hekaya za mawalii hapa utaona ni jambo kubwa kabisa. Kwa hiyo wasia wangu, tuhuisheni mambo ya Sheikh ili tuweze kufaulu na tusiache kitu chochote. Na kama baraza katika upande mwingine lenyewe, kama umemsikia Sheikh wa wilaya hapa kwamba anashughulika na masuala ya kuhakikisha turuku zote zile, tarika zote zile wanazikusanya na wanakuwa nazo zinajulikana, na ataleta mrejesho katika ofisi kuu ya makao makuu. Ni jambo kubwa sana. Lakini kabla huko nyuma mmepata kusikia mpango kama huu? Ndio kazi ya baraza la sasa hivi. Baraza tu ile slogan yetu, jitambue, badilika, wacha mazoea. Sasa mashehe zangu hawa wote wanajitambua, ndio maana wanafanya kazi hata kama sisi hatujawaambia, wanafanya kazi, wanajiongeza, wanasema watu wa sasa hivi.
Kwa hiyo hiyo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au shekhe wetu wa wilaya tumuombee Mungu. Muombee Mungu, Mwenyezi Mungu amstawishe. Amuondoshee hasadi na hiqdi na adghani za watu. Maana ukiwa na nafasi hata kama ni ndogo, hasad haikosi. Hasad fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Ukiona neema tu hata ndogo, hata ukimtani hapo ukinunua kijigari chako, ndio anapita pita bwana, ifanye magari arushia matope bwana. Hajarushiwa matope lakini atasema tu arushia matope bwana kwa sababu hilo gari lake. Wengine gari gani basi? Anamshinda fulani. Kwani mimi nimenunua kwa mashindano? Mimi nimenunua nisaidie kwenda zangu mjini, kwenda hivi. Mambo mashindano mimi sikununua kwa ajili hiyo. Lakini kwa sababu ile neema lazima ihusudiwe. Na nyinyi watu wa tarika lazima mhusudiwe vile vile. Lakini kinachotakiwa ni kushikamana, kuwa pamoja na mheshimiwa kiongozi wa tarika, warudishe watu wote wa tarika mahala pake. Waunganishe, ujenge mshikamano zaidi, ujenge umoja zaidi, wakubwa kwa wadogo, wazee, kila mmoja apewe nafasi yake ili jambo hili lisiweze kudorora. Mimi haya mawili leo ndio nilikuwa nataka kuzungumza, na wakati mwingine tukipata nafasi tutakuja kuzungumza zaidi. Wakati leo haututoshi kusema. Leo tunajalia ni kama nimetoa tu salamu, lakini iko siku tutakuja kutoa darsa zima la mambo ya tarika ili tuweze kuelewa tunakokwenda ni wapi, sasa hivi tunatakiwa kufanya nini. Je, mtu wa tarika ni kitu gani anaweza kufanya, kitu gani hatakiwi kufanya, namna gani tunaweza tukatafuta uwezo, namna gani mambo ya uchumi. Hayo yote tutakuja tutazungumza katika wakati wake. Lakini kabla namtuma Sheikh wa wilaya atamita viongozi mkae kidogo ofisini ili aweze kumielimisha mambo mawili matatu.